Kumhukumu mchezaji kwa vitu ambavyo havihusiani na mpira hata kwa asilimia 50. Unaweza ukasema wakati mwingine sio labda ni chuki binafsi au labda wewe tu ndo umeamua kutumia hiyo pointi kumdistract mtu, lakini mimi sioni umuhimu wa physical battle kwenye kuwin michezo. Kwa mfano, Ateba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wana win physical battle vizuri. Lakini namba zake na mtu ambaye ana physical battle ya wazi Eh, yani yeye namba zake yeye na huwa ni vitu viwili tofauti kabisa, unaona.
Wanamuita bouncer.
Kwa hiyo yani kuna moment, yes, ndio inafika. Kuna maeneo ambayo wanatakiwa kuwa physical battle vizuri, labda kwenye defenders huko sawa. Namba 9 labda kwa sababu ndio unakutana na madefender watakugasigasi sana, sawa. Lakini mtu kama Ahoua namna anavyocheza unaweza yani Ahoua ana practice vitu basic uwanjani. Kwamba unataka assist ataku assist. It's either ni kwa mpira wa through pass au kwa cross ata assist. Unataka foul, sasa foul inahitaji physical battle gani? Au mtu anaenda kupiga penalty anahitaji physical battle ya kutoka wapi? Maana kwa hiyo kuna namna yani vitu ambavyo Ahoua anakosa uwanjani sio vitu ambavyo vinamfanya yeye kuwa mchezaji mbaya. That's why umeona ametoka Ivory Coast akiwa MVP, amekuja Tanzania kuna possibility pia akawa MVP. Umeona kwa unaona kabisa yani kutokana na trending yake kwenye mpira kwa miaka hivi karibuni, kitu ambacho anakosa hakimzuii yeye kuwa mchezaji bora uwanjani. Sasa kama mchezaji anakosa kitu ambacho hakimzuii yeye kuwa bora uwanjani, hauwezi anza kukomaa na hivyo vitu kusema kwamba sijui physical battle nini. Hamna, as long as anakuofa vitu ambavyo uwanjani ni vizuri zaidi na ni mzuri sana kwenye mchezo wake, nenda naye. Yani kwani kuna mastreka amecheza hapa Tanzania ni miongoni mwa mastreka ambao anaimbwa sana. Dube tangu lini physical battle amekuwa vizuri? Lakini sasa tukiambiwa unajua labda mastreka watatu wanne wa Tanzania utaacha kumtaja Dube? Lini amewahi kuwa physical battle anasema huyu yuko vizuri? Kwa hiyo kuna vitu yani watu wasivichukulie ile serious ndio kumdistract mtu. Yani tunasema ile usiingie kwenye upepo wa watu.